Oh, dunia. Dunia ni nzuri, lakini tunakutana na mambo yanayotufanya kukata tamaa na kuiona mbaya, lakini pia inachangia na umati wa watu wanaotuzunguka. Hakuna haja ya kuogopa kesho usiyoijua wala baadaye ambayo bado hujaiona. Lazima ujue kwamba leo ikitengenezwa vizuri inaweza kwa kiwango kikubwa kutengeneza kesho ambayo hatuijui. Hakikisha leo yako imeboreshwa na usiache leo uende bila kufanya jambo la maana. Akili yako ni kila kitu. Itunze sana akili yako. Funguo. Mamdogo.
Mambo.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Unaendeleaje mamdogo?
Wapi mwanangu, hali yangu sio nzuri kwa kweli. Nimejaribu kuamka ila wapi, nimejaribu kufanya kazi ila wapi mwanangu. Nimekwenda hospitali, nimeandikiwa dawa, dawa yenyewe 45,000.
Sasa usijali, utapona mamdogo. Na kitu kingine, tambua kwamba nitajitahidi niweze kupata dawa, lakini kumbuka kwamba Mungu mwenyewe ndiye daktari ambaye anaweza kukutunza wewe. Kwa hiyo usijali. Mimi acha nikuandalie chakula, baada ya hapo nitajua nitafanya utaratibu wa kuweza kupata dawa yako.
Nashukuru kwa hilo mwanangu.
Haya mama, basi kuwa na imani tu. Na kitu kingine nitajaribu kwanza kumpigia mama Kigoma, nijue kama anaweza kuwa na msaada wowote wa kusaidia. Sawa?
Asante mwanangu.
Ah, sawa. Lakini ukiwa unajua linazidi, inakubidi uingie ndani.
Haya mwanangu, asante.
Sawa mama.
George, mi kuja kwangu hapa nyumbani kwako kuna jambo moja limenileta. Unajua kama mi nimekupenda George, tena sana. Nimekubali kujitesa kwa ajili yako. Umenitesa sana George. Na huu ndo nimeona kama ndo mwisho wa mateso yangu. Nimeamua kuchukua uamuzi wa kuachana na wewe. Siwezi kubali kuendelea nateseka kiasi hiki. Isitoshe unatembea na watoto wadogo katika hichi kijiji. Wananidharau mimi. Huoni hata aibu? George, hatuwezi tukatimiza malengo kwa staili hiyo. Ni mangapi nimekukuta nayo? Ni wanawake wangapi nimekukuta nao? Ah, mi siwezi. Siwezi. Nimeamua kuachana na wewe kabisa, siwezi.
Hilo ndo uamuzi wako?
Sio uamuzi wangu tu, ila nimeamua tuachane kabisa.
Hivi George rafiki yangu, unajua kwamba kuna vitu ambavyo unavyovifanya mimi nashindwa kuelewa kama rafiki yako.
Kitu gani?
Vizuri sana. Hivi George, kwa nini kulipiza kisasi kwa mtu asiyekuwa na hatia? Kisha cha maajabu, tambua yule ni mpenzi wako, kisha ni mwanamke ambaye una malengo naye. Sikia ndugu yangu, kitu unachokimfanyia akistahili, na ukiendelea hivyo unazidi kufanya makosa juu ya maisha yake.
Makosa? Oscar, makosa yangu mimi mnayaona, lakini makosa niliyotendewa amuyaoni. Kwa nini wanadamu mko hivyo?
George, kwani na mimi unaniweka kwenye kundi lile la binadamu ambao unaowaongelea? Kumbuka mimi ni rafiki yako, na kama nakushauri yani kwa sababu nakupenda.
Upendo? Kama unanipenda, unisaidie malengo yangu ya kulipiza kisasi.
Mr. George, tambua anayelipiza kisasi ni Mungu peke yake na sio si binadamu. Usifanye hivyo kwa yule mwanamke.
Oscar, ninachokifanya mimi nakijua, na ipo siku utajua mimi namaanisha nini.
Nilikutana na kijana moja kanambia nataka pesa, nikamwambia sina gari na chakula.
Hey, Tito, hadi bombani unapiga kinanda?
Unajua nikwambie kitu, mwanamuziki hana sehemu, lakini sehemu kama hizi za ukimya na utulivu ndio sehemu zetu sisi. Kwanza ngoja nikumbushe unaitwa nani?
Naitwa Nyota.
Nyota. Wewe ndio nyota yangu kama TID, nikikuuzu usinikimbie kama amini, natumaini tanielewa zaidi ya yule beka, nikikuuzi ta
Baki unafanya fanya
Samahani, naomba ni.
Nyota Skufi.
Asante.
Haya.
Ngoja nimpigie Tito nitampata.
Halo mama.
Alo mwanangu Tito, ujambo?
Wazima mamangu. Ah, mama leo umenikumbuka mama.
Mwanangu, nitaacha kukukumbuka. Nimekumisi. Vipi shughuli zako? Lakini mwanangu, jambo moja nalokuomba huko uliko huko, jitahidi ujitunze. Unasikia?
Ndiyo mama.
Alafu jitahidi urudi.
Sasa mama, tatizo huku ni moja. Mimi kuja huko kweli nakuja, lakini sasa hali ya mama mdogo nashindwa kabisa mama.
Ndiyo hivyo, lakini mwambie mama yako mdogo kwamba huku unahitajika, kuna shughuli zinahitajika, zinahitaji uzifanye.
Mama mdogo hali yake sio nzuri na siwezi nikamwacha, na unajua kwamba anaishi mwenyewe.
Haya, hata lile duka, zile hela ulizonitumia nimejazia vitu.
Yeah. Kimoja, hakikisha umemwambia Frank. Hakikisha umemwambia Frank mamangu kwamba hanichungie kabisa vizuri duka langu, kwa sababu mimi nikija tu lazima Yes, anatumika hapo. Sawa, basi haina shida mama. Ah, sipo karibu na mama mdogo, mimi nipo bombani kidogo. Sawa, mimi nikifika tu nitamwambia mama mdogo na tutakupigia simu.
Haya, nakutakia kazi njema, baraka nyingi, Mungu akutangulie.
Haya, asante.
Umekula nini huko Burundi mpaka
Maragi ya Burundi nazoea, kuna
na bitoke?
na vitoki turaji vitoki mama. Ya mama, hicho ndo Kiburundi. Yaani kama unasikia Kiburundi ndo hicho sasa, hicho ndo Kiburundi. Haya sawa mamangu, haina shida. Basi mimi kwa sababu mimi nipo bombani, na imani kwamba nikifika tu nyumbani mimi nitamjulisha kila kitu mama mdogo. Haya. Asante mama.
Haya,
Mama.
afadhali afadhali kuongea na Tito, niko na wasiwasi.
Safari ndefu ya mwanadamu kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wako. Yaani mimi ningejua kupiga gita, sijui ningelikuwa nani kwenye hii nchi. Inabidi nijaribishe tu. Suru wewe. Jamani, mtoto ni wa wapi huyu jamani huyu? Jiji kuna wanawake. Taniua. Jamani, mtoto wao.
Tito.
Nyota, kulikoni hapa?
Nashangaa na unachokiona wewe.
Ikiwa unashangaa na ninachokiona mimi na mimi nashangaa na unachokiona wewe sasa.
Ngoja nikwambie, mimi ndo dokta wa magonjwa yako. Kaa hapa nikwambie.
Niambie sasa kulikoni?
Naona ule dada ambaye unamwangalia, mimi najua kwao. Jina yake Maria. Nikusaidie nini?
Ngoja nikwambie kitu Nyota.
Ehe, niambie.
Kusema ukweli yule mwanamke nimempenda. Nimempenda sana yani. Hivi kwenye kijiji chenu mbona kimejaliwa sana wanawake wazuri?
Tatizo yako moja, we na miaka yako yote hujui tongoza.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kila mtu ana vile anavyotongoza yeye.
Ehe, niambie unatongozaje?
Mimi
Una la kuwaza, andika tu barua.
Nyota, yani wewe unaniweza. Sasa sikia. Wewe uje nyumbani jioni mida saa 12 uje uchukue barua. Tena kesho umempelekea, sawa?
Sawa.
Una idea wewe.
Hey, mama. Nini?
Hali yangu si nzuri mwanangu.
Mama, unaumwa?
Naumwa mwanangu.
Sasa kama unaumwa mbona unabaki unapita pita barabarani? Hey, twende basi nikupeleke hospitali mama.
Asante mwanangu.
Taratibu mama. Pole mama. Asante.
Shikamoo mdogo.
Marahaba baba.
Mdogo wali?
Wali mwanangu.
Umetoka wapi?
Dada mmoja hapa kijijini ana roho nzuri anaitwa Maria. Ndo kaninunulia dawa, baadaye kaniletea na chakula.
Maria?
Maria mwanangu.
Na ndio unasema kwamba amekupeleka hospitalini akakununulia na dawa na chakula hichi.
Ndio.
Maria.
Mungu ambariki huyo mtoto mwanamke.
Sawa mama. Kwa hiyo basi maliza kula. Nahisi kwamba umeshatumia dawa.
Bado sijatumia.
Lakini mama nimekwambia kwamba
Na ngoja kwanza nile kwanza, baadaye ndo ninywe dawa.
sawa. Mama usio unatoka, hali yako haijakuwa nzuri. Kwa mahitaji yoyote yale niambie mimi mama. Sawa?
Haya mwanangu, hivi nimeshapata dawa. Sirudi tena kutoka mwanangu.
Sasa mimi si nimekwambia mama, nimekwambia kwamba Mungu tu atatutendea. Kwa hiyo ndo baraka zake hizo anazozishusha yeye. Sawa?
Nashukuru kwa hilo mwanangu.
Haya mama.
Basi mimi niko ndani kwanza. Wewe maliza kula unywe dawa.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya.
Maria, kama mimi niko hapa nimekuja kuomba msamaha. Na tambua kama hakuna binadamu asiyekosea. Ila anapojikuta lazima asamehe. Tambua kama nakupenda Maria.
Kunipenda ni kimoja na kuniaminisha ni kingine. Toka mwanzo wa mapenzi yetu sijawahi kuona upendo ambao wewe unaoongelea hapa. Nimeona tu mimi na wewe mapenzi tuachie hapa.
Maria, usiseme hivyo. Mimi siwezi kuishi na mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Naomba unisamehe na nitakuaminisha kwa kitu ambacho sichokiamini Maria.
George, sidhani kama itawezekana kuamini. Tambua kama nimekupenda sana, lakini umenitesa sana.
Najua Maria. Naomba unisamehe. Maria, please. Maria, naomba unisamehe.
Shikamoo dada.
Shikamoo ya nini? Saizi unatoka wapi?
Ah, dada natoka hapo tu karibu.
Karibu wapi? Wapi? Yaani hivi wewe mdogo wangu, unaikalia kuzurura mtaani, kazi ya ndani na kushinda.
Ah, dada, sijakata kuikaa unaanza nifokea.
Nitashindwa kufokea aje? Yaani nasikia wewe ndio unakuwa mjumbe, kila mtu anakutuma wewe.
Dada, maneno yote ya nini? Mbona unaongea sana?
Nipishie huko. Sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Ole wako pako kile chakula bila sijaja.
Maria, unajua unanishangaza sana. Kwa nini umekuwa mdhaifu kwenye mapenzi? Au ni faida gani haswa uliyoipata kwenye mapenzi? Nikwambie kitu rafiki yangu. Wanaume hawana wema. Hata wabebe aje, hawabebeki. Unaweza ukatamani kutoa hata uhai wako uwapatie, lakini mwisho wa siku wakakusaliti. Nikwambie kitu. Hivi huu George ambaye ninayemfahamu, ni nini haswa alichokupatia mpaka unashindwa kujua kwamba ule mwanaume hakupendi? Na kushindwa kuziwia hisia zako kwake?
Unachokiongea ni ukweli rafiki yangu. George ni msumbufu, ila nashindwa kuelewa ameutekaje moyo wangu.
Hivi kwa nini unaendelea kuishi kwenye giza wakati mwangu na umiliki mwenyewe? Fumbuka macho ya mapenzi, usije kupata jeraha la moyo.
Sina jinsi rafiki yangu, nampenda sana George. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu na sioni mwanaume mwingine ambaye nitaweza nikaishi naye bila George. Nampenda sana.
Sawa rafiki yangu, moyo kama ndo ulipenda, sina budi ya kusema ende, lakini uwe makini sana nawe mtoto mwanaume, kwa sababu hakufai. Sawa.
Sawa, nitajitahidi, lakini sidhani kama nitaweza, maana moyo wangu umetokea kumpenda sana.
Sawa.
Aya.
Bwana Junior. Naona napiga jembe bila mtani bana.
Acha bwana. Nafikiri kuna mtu anafurahia kubaki katika haya maisha.
Subiri nikwambie kitu. Tito, haya maisha unayonaje?
Kawaida tu.
Navyotazama siku baada ya siku kwenye kijiji chetu maisha yanazidi kuwa magumu. Hadi tunatamani kupata vitu ambavyo hatuna, mfano elimu. Baadaye nashangaa unaniambia ni kawaida tu. Na kipindi ulipokuja ulisema Kigoma ulikuwa unasoma na ulikuwa na maisha mazuri.
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Maisha hayaji kutokana na nchi, bali na mpaji. Bali tunachotakiwa kujifunza sisi ni kuwa wavumilivu na wenye bidii tu.
Kwa hiyo kama kuwa wavumilivu na bidii, sasa ni miaka 10 ya kilimo. Ina maana kwamba huyo mpaji hajaja?
Sikiliza rafiki yangu. Watu wanatamani waishi maisha watakayo, lakini wanasahau kwamba maisha yalipangwa kabla yetu sisi kuzaliwa. Kumbe tunachotakiwa kukifanya sisi ni kuishi haya ya maisha.
Sawa rafiki yangu, nimekusikiliza na kukuelewa. Lakini yale ya maisha kwenye kijiji chetu inazidi kuwa mbaya. Inabidi tuweke nguvu za kutosha.
Sawa rafiki yangu. Tambua kwamba sisi vijana ndio nguvu ya taifa baadaye. Na tunachotakiwa kukifanya haswa ni kukosoa vile vitu vyote ambavyo tulichelewa kuvifanya ili tuweze kufikia malengo yetu. Na yote hiyo inatokana na kilimo na ufugaji na mambo mengi kadhalika ili kuendeleza kijiji chetu mbele
Hiyo ni kweli rafiki yangu. Ni lazima tuweke nguvu na imani tutafika.
kabisa. Ndio kwa maana nakuona unapiga jembe bila mzaa.
Napambana mzee.
Sasa kulikoni? Sasa mbona tunapishana bila kusalimiana tena?
We acha tu.
Niache nini tena? Una tatizo gani?
Si barua
Unasemaje? Barua imefanya nini?
imepotea.
Wewe nyota hujui mtu ametoa maneno wapi? Ni usiku kutwa mimi sijalala, niko na Sasa mbona unanicheka sasa?
Nilikuwa nakutania barua niko nayo na hivi nampelekea.
Unajua nyota, mimi si binamu yako. Sasa sikia, mpelekee barua, hakikisha kabisa amechukua kwa mikono yake miwili, sawa?
Nampelekea sawa, hata usijali.
Sawa.
Sawa.
Ngoja nitoa roho.
Baby, nafurahi sana ukiwa pamoja na mimi. Na nilikuwa naomba usiku wa leo ulale hapa.
Nilale hapa?
Yeah.
Itakuwa ngumu kwa sababu nyumbani niko peke yangu, mama hayupo.
Hapana. Yaani naomba ulale hapa, nitakuchomea nyama kila kitu. Usijali nyumbani, si utafunga tu. Muda unakwenda. Acha nikutafutie chakula cha usiku.
He, usiku mimi nataka kuondoka.
Baby utalala hapa.
Mimi siwezi kulala hapa, nyumbani hamna mtu.
Please nakuomba lala hapa.
Na bwana, mimi siwezi kulala hapa.
Kwa nini?
Nyumbani hakuna mtu, niko peke yangu.
Sikiliza please nakuomba lala hapa. Nyumbani tuliacha unafunga.
Ndio.
Lala, kuna tatizo gani?
Haya poa.
Niambie utakula nini usiku?
Chipsi na nyama choma.
Sawa, ngoja nikavale shati nikuchukulie.
Haya poa.
Mr. George.
Oscar, vipi?
Safi, habari ya kushinda.
Salama.
Usiku wote unatokea wapi?
Hey, chakula cha mtoto hiki.
Cha mtoto?
Yeah.
Kwani umezaa wewe?
Mbona mtaani Maria yuko nyumbani.
Acha wewe.
Unadhani wewe kila siku nakwambia hivi Maria yuko chumbani, nambebea chakula hiki akipata tunapumzika.
George, wewe nimeshakwambia ndugu yangu. Achana nayo mambo.
Sikia nikwambie, hiyo mada tuiache, tutaiongea kesho.
Ni mashauri tu ambayo nakupatia kama rafiki yako.
Ona. Kwa hiyo tutaonana kesho.
Sawa.
Haya.
Bro, unajua nini? Kuna vitu viwili ambavyo wewe huwezi kunifunga navyo. Unajua ni nini? Sisi tumecheza karata hizi, tumefunzwa na wababu zetu, yani wale wababu wale. So nani sehemu zenu huko? Ingelikuwa labda huku kuna nani? Kuna mitumbu ile. Mimi ningekuwa mvuvi. Mimi Kigoma nilikuwa mvuvi. Lakini vijana huku nyinyi mnajilea sana nyinyi. Chagua, chagua.
Unajua mimi siwezi nikafanya hizo kazi, maana hizo kazi ni za wazee.
Ngoja nikwambie kitu kimoja hii. Kuna wale vijana ambao ukiwatazama kwa miaka kabisa vijana, lakini kwenye akili yao wazee. Yani ndo sisi. Yani sisi ndo wale watu tumekula makopa kwa karanga sisi.
Tito, nakwambia wewe utachelewa. Kwanza subiri nikwambie kitu. Mimi kuna habari yako nimesikia. Alafu hiyo habari imeniboa kabisa. Unajua siamini hicho kitu nilichokisikia. Alafu kilichoniuma ni pale nimesikia umetongoza Maria. Alafu njia uliyotumia sio sahihi kabisa. Sio unakutongoza kwa barua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanadamu tumeumbwa tumetofautiana. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba. Hata kukutongoza kuna staili nyingi. Kuna mtu anaweza kumwandikia tu message, kuna mwingine anaweza kafika hivi live tu ukamuona, na kuna mwingine sisi ngoja niongee pole pole. Sisi tunaandika barua. Sisi ni watu ambao tumezaliwa
Tito. Sikia Tito, hiyo mtindo ni wa zamani. Wallahi nakwambia mtindo wa zamani.
Asa akinikubali, kwa hiyo akinikubali tunapendana kizamani zamani.
Kwa barua? Si wazi. Wallahi si wazi.
Kwa hiyo nipatie sasa njia yako.
Unajua kwa sasa dunia imeshaendelea sana. Yani unabidi umtokee macho kwa macho. Unamwambia kabisa mko mnaonana, ndio wataona hisia zako za ukweli.
Bora mwisho kuliko mwanzo, rafiki yangu. Mwanzo pagumu. Hata kisha hichi kijiji chenu kigumu sana. Watu wale kwanza na karata mwana. Haya mambo ya Maria wewe achana nayo.
Chagua ndugu yangu. Sio kusema niachane pole pole ndugu yangu, umeshaiona hii.
Yule
Surprise!
Sasa una surprise gani wewe?
Ndiyo ninayo.
Ah, nahisi kwamba ni mambo mazuri kutoka kwa Maria.
Kwa nini kutoka kwa Maria tu? Kwani haiwezi kutokea kwangu?
Kwani muhusika siku gani akawa mjumbe? Huyo maua ya nani?
Ya kwako.
Kutoka wapi?
Kwangu.
Hivyo nyoto una akili. Yaani mimi unanifananisha na nyama mimi. Haya maua yapo kwa sababu ya kupendezesha dunia na mahali pake ni bustani. Sasa wewe unaanza kuja kuniletea mimi maua. Sasa sikia, haya maua wewe mpelekee Maria, mwambie kwamba Tito amekupa. Unanisikia?
Haya. Ilikuwa tunakutanilisha tu, najua akili yako iko kwa Maria.
Yaani ule mtoto hadi Tanzania nampeleka, yaani pote pale.
Acha wewe.
Unajua kila mkoa wa Burundi atafika kwanza kabla hata ya Tanzania.
Nyota. Mambo.
Poa.
Nakuona unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Sasa mbona hii sio njia ya kwenda nyumbani kwenu?
Nimependelea tu kupitia nje.
Aya, poa, tuachane na hayo. Wewe umeniletea barua, mbona hujakuja kuchukua jibu?
Ada Maria, mambo mengi muda mchache.
Na wewe mtoto mdogo ushakuwa na muda mchache. Hey. Aya basi subiri nikupatie majibu yako.
Haya.
Aya, wasalimie huko.
Haya. Oji.
Odi jamani.
Njoo, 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 njoo. Njoo, mama uko ndani.
Tito. Kwa nini unakataza nisisemi?
Basi umekuja unapiga kelele na wakati mama uko ndani. Hiyo ni mpango wetu mimi na wewe.
Sawa, nilikuwa naleta barua kutoka kwa Maria.
Kweli barua imetoka kwa Maria?
Ya, imetoka kwa.
Yeye ndio amekujibu?
Amejibu.
Asante sana.
Sawa.
Haya. Asante kabisa. Sasa wewe usijali, mimi nitakununulia kuku kwa kazi uliyoifanya.
Haya.
Umefika?
Ndio.
Karibu.
Asante.
Tito, ujumbe wako nimeupata. Hivi kwa unanipenda?
Maria, kusema ukweli kama vile ujumbe wangu ulivyopata ni kwamba kweli nakupenda.
Hivi kwa unanipenda?
Kila nilichokiandika ndani ya barua kinathibitisha wazi kwamba nakupenda.
Sawa, ila ningependa nikwambia ungetafutia sehemu nyingine. Maana siwezi nikampa mwanamume mwingine nafasi katika moyo wangu kutokana na maumivu makali niliyoyapata.
Maria, wanaume tumezidiana. Na hasa kwenye swala la mapenzi tupo tofauti sana.
Hilo nalijua, lakini sasa ndio maana sikutaka tuongee mengi. Cha muhimu tu utafutia sehemu nyingine. Moyo wangu nimetokea kumpenda mwanaume anaitwa George, ila ametokea kuniumiza sana. Marafiki zangu wamenishauri, sikutaka kuwasikia. Alichonifanyia sikutegemea. Nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nakitaka yeye ili nimridhishe, lakini amezidi kuniumiza huku akipendana na wengine wanawake. Roho imeniuma sana. Mbaya zaidi, alikuwa ananiingilia kinyume na maumbile. Nakubali tu kwa sababu nilikuwa nampenda.
Pole sana Maria. Nimeamini ni kiasi gani una maumivu makubwa sana ndani ya moyo wako. Lakini usingelifanya hicho kitu, kwa sababu hicho kitu kina madhara makubwa sana baada ya wewe kuishi na mwanaume ndani ya nyumba. Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikia kabisa. Nitachoweza kufanya nakijua mimi. Lakini nahisi George namjua. Namfahamu vizuri George. Ndio kwa maana kwenye mapenzi lazima ujue ni nani unayemkabidhi moyo wako kabla ya yote haya kutokea.
Hayo yote nimeyafanya kwa ujinga wangu. Nilikuwa sijui mimi ni nani.
Maria, usiseme wewe ni mjinga. Muda mwingine mapenzi yanatupeleka kufanya vitu ambavyo tusingeliweza kuvifanya. Kwa hiyo kitu kimoja tu ni kwamba utajua kitu gani cha kufanya. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Lakini naomba ombi langu libaki pale pale.
Usijali, nitalifanyia kazi.
Sawa, asante. Kweli. Odi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri.
Wewe ndo George?
Yeah.
Brother, kuna jambo nataka nikwambie. Mapenzi ya ukweli hayahitaji hisia ya uongo uliokuwa nayo. Kitu unachoendelea kumfanyia Maria sio kitu kizuri kabisa. Tambua yule ni mwanamke na ana thamani kwa kila mwanaume. Pia yule ni mwanamke ambaye atakayekuja kuwa mama wa watoto baadaye. Ikiwa kama wewe utashindwa kumheshimu, ikiwa wewe utashindwa kumpenda na kuheshimu penzi lake, unafikiria nini? Brother, wanawake tunaowatesa ndio watu ambao wanaotulea sisi. Tena tambua kwamba mwanamke ni mama mwenye nguvu zaidi. Ni yeye kwanza anatuzaa, ni yeye pili anatulea. Isitoshe ya mwisho tunakuja kuwaoa wao.
Kitu kikubwa sana ni kuheshimu moyo wa mwanamke na sio kwa hali ambayo unayomtendea. Yule mwanamke amejinyima vitu vingi sana kwa sababu yako. Analia machozi ambayo hayaonekani kwa macho, lakini ndani ya moyo nahisi kwamba anatoa damu. George, sina mengi ya kusema, lakini kitu kimoja utakuja kuiona thamani ya yule mwanamke baada ya yeye kutoka. Pole sana brother.
Mr. George, kulikoni?
Acha tu ndugu yangu.
Tatizo nini?
Acha tu. Oscar, huwezi kuamini neno ulikuwa unaniambia kila siku. Sasa hivi nimeamini kama Mungu ndo analipiza kisasi, sio mwanadamu.
Unamaanisha nini?
Yaani unamjua Tito?
Yeah, namfahamu Tito.
Maneno aliyoniambia mimi yalinigusa moyoni. Najutia kosa ambayo niliyofanya. Sijui nifanye nini.
Unajua ndugu yangu, akili yako imekuongoza vibaya. Laiti mshauri 10 ambazo nilizokupatia ungeshika hata 2, najua ya makosa yote yangetokea. Na kwa sasa uko kwenye kipindi kigumu.
Kweli ndugu yangu, hauwezi amini. Hivi niko kwenye kipindi kigumu kigumu tena sana. Nilikuwa naomba unisaidie. Sina mwingine wa kukimbilia isipokuwa wewe.
George, cha kukushauri ni wewe kumtafuta Maria, kukaa naye chini na kumwomba msamaha.
Maria?
Ndio.
Sidhani kama Maria anaweza kanielewa.
George, usisemi kama uweze akakubali wakati hujakaa naye chini na kumwomba msamaha. Najua atakuelewa na atakusamehe.
Sawa, nitajaribu.
Aya, najua ukifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Pia pole sana ndugu yangu.
Hata alinishapoa. Maria yuko wapi?
Maria is dead.
What?